Yes, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush. Uko na Uncle Brush, naamini hakuna kinachoharibika. Kila siku tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana habari tofauti tofauti zinazotokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje kabisa ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujafika mbali, na nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu muda wote tunapoziweka hewani. Nikisema ku turn on notification nakusudia kubonyeza alama ya kengele inayotokea hapo chini baada ya kusubscribe. Ukibonyeza subscribe chini kunatokea kialama cha kengele, basi unakibonyeza hicho kialama, hicho kinaashiria utakuwa unapata habari zetu kila tunapoziweka hewani. Kufanya hivyo sasa ili uwe mwanafamilia wetu, tuende wote sambamba. Mpenzi mtazamaji, leo tupo na msanii mwimbaji huyu anaitwa Obby Alpha. Obby Alpha ni msanii wa nyimbo za Injili, ni mwandishi mzuri na ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za Injili. Injili zenye miondoko ya kisasa zaidi. Amekuwa akifanya vizuri na vibao vyake kadha wa kadha, hasa mwaka huu ametoa hits tofauti tofauti, hasa ule wimbo wake aloutoa wa Bora ni Mshukuru Mungu. Umefanya vizuri sana, umefanya vizuri sana na umemtambulisha hasa kwa Watanzania wengi ambao pengine walikuwa hawamfahamu. Wimbo wa Bora ni Mshukuru Mungu umefanya vizuri sana na ni wimbo ambao unasikika katika vituo tofauti tofauti vya habari hapa Tanzania, lakini pia na majukwaa tofauti tofauti yanatumia wimbo wake. Lakini pia wimbo umemfungua katika mipaka ya nchi za nje. Obby sasa anafanya vizuri na ni miongoni mwa wasanii ambao tukisema top 5 ya waandishi na waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Obby Alpha. Sasa hivi anafanya vizuri. Sasa Obby Alpha bwana, jana amefanya yake na leo nikasema hii taarifa nikusanye moja kwa moja nikuwekee hapa. Amefanya interview na moja wapo ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, akazungumza aloyazungumza. Miongoni mwa aloyazungumza, mpenzi mtazamaji, Obby Alpha ameweka wazi kabisa kwamba toka aingie kwenye uokovu, aokoke, aingie rasmi sasa kumfata Bwana Yesu, yeye hajawahi kukutana na mwanamke kimwili. Tukisema kukutana na mwanamke kimwili, pengine mpenzi mtazamaji ukawa unielewi, nimetumia tungo tata, anamaanisha hajafanya mapenzi toka aingie kwenye wokovu. Sasa hivi anakaribia miaka 15 hivi toka aingie kwenye uokovu. Na ikumbukwe Obby Alpha hajaoa. Obby Alpha bado ni bachelor mpaka sasa, hajaoa, na amesema yeye hajawahi kutoka kimwili na mwanamke, kwa maana kukutana kimwili, kufanya mapenzi. Baba Levo anasema mizagamuano. Tunasema Obby Alpha ana miaka kadhaa hajazagamua, mpenzi mtazamaji wangu, wake mizagamuo no. Kauli hii ya Obby imezua maneno kwa baadhi ya mafans, lakini pia na baadhi ya wasanii wenzake kwamba inawezekanaje mtu mzima mwenye afya strong unawezaje kukaa karibia miaka 10 na bila kukutana kimwili na mwanamke? Lakini yeye ameendelea kushikilia msimamo wake. Amesema mimi ndo naijijua pengine kuliko mtu yote anavyonijua. Mimi nikisema nina miaka kadhaa sijafanya hicho kitu, ni kweli sijafanya hicho kitu. Mpenzi mtazamaji wangu, pengine na wewe ukawa labda ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakaa muda mrefu kama Obby, kwa sababu pengine umeokoka, ama pengine waliookoka au majirani zako wenye uokovu waliokoka.
Je, na wao wanaishi kama Obi ama una experience gani na watu waliookoka wanaweza kuvumilia huo muda ama wanaweza kukaa huo muda ama ndo ile Obi tena ametupanga? Maana watu wengi wamesema kaka, hebu tuache kidogo, tupumzishe kidogo, tuna mambo mengi ya kufanya bwana, tupumzishe kidogo bwana, hebu acha kutupanga bwana Obi. Lakini yeye amesema hapana, inawezekana. Sasa sijajua wewe mpenzi mtazamaji, na wewe ni miongoni mwa watu wanaweza kukaza ama wewe tena isipite kanga tayari umeshakohoa mpenzi mtazamaji. Lakini tukikata story ni kwamba Obi, hiyo ndo habari aliyotuwekea mjini, kimenuka huko mitandaoni, lakini tushikilie msimamo wa Obi kwamba Obi toka ameingia kwenye ulokole yeye hajazagamua, ni miaka kadhaa sasa toka aingie, kama nilivyokuambia hapo awali mpenzi mtazamaji. Kwa kumalizia nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya habari zetu nyinginezo nyingi.